Wana wajibu wa kutenda yaliyo mema ili waumini wanaowaongoza waige mfano wao kwa lengo la kufikia malengo ya kwenda peponi. Kiongozi wa dini hiyo anayekwenda kinyume na maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakuwa anaidhulumu nafsi yake na ya wale anaowaongoza. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu.
Katika kuadhimisha siku 40 za msiba wa aliyekuwa mufti wa Tanzania Alhaji Sheikh Isa bin Shaban Simba mjini Shinyanga, Sheikh Zubeir anasema kiongozi wa dini anajitenga na mambo mabaya na kujielekeza kwa Mwenyezi Mungu kwa kutenda mema. Viumbe vilivyo hai na visivyo hai vinamlilia.
Tangu ni mwalimu wa madrasa mpaka alikuwa sheikh mkoa mpaka alikuwa mufti. Kazi alizofanya ni kubwa sana, huwezi kulinganisha. Huwezi kulinganisha. Sasa huyu lazima aliliwe na mbingu na aliliwe na ardhi kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anaeleza habari za Firauni kwamba hawakuliliwa wale watu wa Firauni na mbingu wala ardhi. Au ni mantuku tu, lakini mafumu yake kwamba ala, basi kwa maana hiyo kuna watu wanaliliwa na mbingu na kuna watu wanaliliwa na ardhi.
Awali akitoa salamu za serikali, mkuu wa mkoa wa Shinyanga Ali Nasor Rufunga amesema Waislamu wanatakiwa kumwenzi marehemu Mufti Simba kwa kutenda mema. Serikali iko pamoja na waumini wa dini ya Kiislamu katika msiba huo mzito.
Na lililo nje ya uwezo tutashauriana na wenzetu BAKWATA na viongozi wengine tulionao. Mwisho kabisa ni kuzingatia maneno ya hekima tunayoelezwa na viongozi wetu wa dini, mashehe na wengine, hasa hotuba ile baada ya mazishi mwezi uliopita.
Alikuwa shehe mkuu wa Tanzania marehemu Isa Shaban Simba alifariki dunia Juni 15 mwaka huu katika hospitali ya TMJ jijini Dar es Salaam na kuzikwa mjini Shinyanga kwenye makaburi ya Nguzo Nane.